Champions League. Tanzania tumetoa timu two teams.
Two teams, yeah.
Haijapata kutokea. Na watu wanaangalia. Na mimi nasema hii ni kwa sababu ya investment ambayo imefanywa kwenye mpira Tanzania, lakini zaidi ya investment iliyofanywa ni kwa sababu ya uongozi na management ya hizi timu ambazo nyinyi Imani na wenzenu upande wa pili wanaofanya. Mimi personally kama mdau wa mpira kwanza, naomba niwapongeze sana sana sana, nawashukuru sana, mmetuheshimisha.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru.
Nataka kuhimiza pia ni kwamba tuna wajibu sisi wa kukuza talent na kuiuza. Yaani unajua tunachukua kina Chama, kina nani nani, Aziz Ki, sijui nani, na kweli wanacheza AFCON, tumewaona wanatuheshimisha. Ili mpira wa Tanzania ukue, that is one thing ambayo mimi nataka niweke mfano kwamba Morogoro tutaweka uwanja ambao utakuwa na pitch ya viwango hivyo, ambao utakuwa umesimama kama mbadala wa Mkapa.
Yes. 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 Yes.
Na kwa hilo nimeomba support ya Yanga na sasa naomba support ya kwenu kama mdau wa michezo kwamba
Yes. La kwanza ni kukushukuru sana.
ndio.
Kushukuru kwa sababu tumeona jinsi mkoa ulivyofanya maandalizi makubwa.
Ndio
Timu kama zetu huwa tunaangalia vitu vingi kwa sababu tuna wachezaji ambao wamezoea viwanja tofauti.
sana najua, ndio,
Na sasa hivi niseme tu kwamba klabu yako ni ya 5 kwa ubora Afrika.
bila shaka yeyote,
Kwa tunaendelea kuwalinda kwa kadri tunavyoweza, lakini pamoja na hilo ni kwamba tunatilia maanani sana kwanza kuhakikisha kwamba timu yetu inaenda mikoani.
ndio.
Moja, kwa sababu ya kukuza upana na wigo wa mashabiki wetu.
Ndio.
Tulichokuja kugundua ni kwamba tunavyoenda mikoani, tunavyocheza mikoani, tunaongeza wigo wa mashabiki. Lakini pia kuisogeza klabu yetu karibu na mashabiki wake popote Tanzania.
Sawa.
Jingine na la mwisho ni kuendelea kupromote uchumi wa mikoa. Mpira bila uongozi ulio tayari kufacilitate hauchezeki. Kwa hiyo hii ni ishara ya uongozi imara kabisa wa mkoa huu ambao unatambua kwamba michezo ni uchumi.
Ndio.
Na eneo hilo ni kuahidi kwamba nitarudi na position ya club, tutaenda kuzungumza, tuone na sisi tutatoa mchango kiasi gani kwenye kuhakikisha kwamba tuunge mkono jitihada zako.
Ndio, nashukuru sana,